Na mke wangu,
Upate uji kwanza alafu ndo uendelee na pikipiki yako.
mikono yangu michafu mke wangu, naomba ninyweshe.
Mume wangu, sio kukunywesha tu, hata kukuogesha ni wajibu wangu.
Kweli eh? Vipimo ulivyovitumia ni vya kiwango changu haswa.
Matendo yangu yanipe sifa.
Naisikia nazi. Nasikia mchele. Nasikia sukari.
Uko mbali.
Naiona ndimu sasa inakuja.
Vinakuja vyote na pilipili mtamu. Kunywa basi.
Mke wangu wewe, unanipa raha.
Wewe dada, hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Huyo abiria wako siku zote bwana.
Nini sasa? Abiria yako nini?
Eh? Sio abiria yangu nini mimi nikwambia huyo abiria wako. Haya kama
Hapa tumefuata uteja, tumekafuata usafiri.
basi kafuata usafiri haya, tuone kama atakubali spidi yako.
Mimi na spidi zote, akitaka pole pole, akitaka taratibu, akitaka spidi.
Haya mchukue.
Nenda na twende dadangu. Twende dadangu.
Ona sasa.
Ngoja nikamwone bosi.
Wako wote watatu.
Ndiyo.
Utaangalia uwagawie au wagawane wenyewe.
Amua tu bosi.
Sina jinsi ya kuamua kwa sababu nakuamini sana.
Maswali yao naomba mniulize mimi.
Pesa ndogo hii.
Mtaka shilingi ngapi?
200,000 kila mmoja.
Okay, sawa, chukua hizo kwa sasa, zingine baadaye.
Lakini hajatuahidi hivyo.
Kamwambia tuongeze pesa, pengine amesahau.
Nendani nitamwambia, ila hajasahau.
Pesa gani? Nitaifanyia kitu gani?
Oya Rashidi, utakuja kuvunja kiuno bure.
Lazima nionyeshe kama mimi ni senior. Hii kazi nayoifanya hii ndio imesababisha kuwa mtoto wa Kitanga.
Shidi, sikiliza wewe, ujue unaweza ukavunja kiuno ukaja kumpa tabu bure, yani shemeji yetu ujue akaenda kutenda dhambi bure.
Sikilizeni niwaambieni sasa. Huo uji hiriki si hiriki, tangawizi si tangawizi, kama kati ya viungo vya pilau.
Sasa afu unataka uvunje kiuno hapa, itakuwaje sasa mambo matamu kama hayo?
Hayo maji ya kuoga sikwambii.
Oya, ni hivi washikaji. Jamani, naomba mnisikilize yani. Inabidi hapa turudishe ule utaratibu wetu wa kupanga foleni. Si ndivyo? Tuweke foleni, si ndivyo? Kila mtu, si ndivyo? Anapakia ukifika nini? Wakati wake. Washikaji, oya jamani, hebu njooni kwanza. Oya bana, wewe pange pikipiki uje, njooni kwanza.
Njoni. Oya mwana, haya nakuhusu pia unajua. Eh bana jamani tusikilizane. Unajua bana hiki kijiwe sisi tumekiweka muda mrefu, si ndivyo jamani?
Kweli.
Unajua lazima heshima hiki kijiwe kiendelee kuwepo. Sasa inapotokea vitu vingine tunaanza kugombania wateja, kuna inashusha ile heshima ya nini? Ya kijiwe.
Sio unazungumza hilo na usafi nalo muhimu, sio unabeba abiria unanuka jasho, usafi nao muhimu ujue.
Kweli mwanangu.
Sawa, swala la usafi sijakataa. Ila ni ule utaratibu sisi tusije tukagombania abiria. Yaani tujiheshimu, tuonekane ni watu wastaarabu. Si unajua mwanangu eh?
Huwezi kufanya hilo, lazima kuwe na utaratibu, kuwe na kiongozi, kuwe na nani, tukubaliane tuchague kiongozi nani, kuwe na heshima.
Ndio. Hiyo nilichofanyia mmeona jamani.
Alafu Kipemba anatafuta siku nyingi kweli yani.
Kwani wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Unasemaje? Wewe kwanza wewe ndio namba moja kuharibu heshima ya hiki kijiwe.
Wewe unasemaje?
Umesikia? Alafu una ubinafsi, alafu roho yako ya kishetani. Wewe kwani unasemaje?
Kwa nini? Wewe unasemaje?
Hivi wewe hata mambo ya kijinga wewe, mambo hata mambo ya kijinga bwana wewe. Hata zako hizo bwana, hiyo ubinafsi. Oya nipe kofia yangu.
Sawa bwana. Janja wewe bwana.
Kawaida kistori mwanangu.
Nasemaje wapange foleni? We nani?
Iweje?
We nani maskani hii?
Haya mambo ya kawaida.
Unapanga foleni? Unapanga foleni.
Wewe ondoka. Mwanangu wewe paki hapo.
Unapanga foleni.
Kila mtu ana riziki zake babu.
Acha zako. Wewe mimi niliamua kukausha kwa sababu ya abiria.
Kila mtu ana riziki zake.
Nilikausha kwa sababu ya abiria, ona foleni.
Kila mtu ana riziki zake. Kila mtu ana riziki zake.
Acha zako hizo.
Unakuwa mjanja, kila mtu ana riziki zake.
Panga foleni. Mimi nasemaje? Utaratibu hapa upo.
Thea.
Mm.
Kutoa au kuingiza?
Nikutoa.
Ai, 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 ai. Thea.
Mm.
Kwa sasa hivi bwana, zote hizi itakuwa vigumu.
Okay.
Hebu nenda kaangalie ipi ya kwanza nayo.
Mimi nilikuwa nafikiria tuanze na hiki kikundi cha kina mama. Alafu hiki cha dini anyway. Mimi nilikuwa nafikiria pia tuangalie sehemu ambayo utapata jina kwa urahisi zaidi.
Eti wewe.
Mm.
Wewe mwanamke wa aina peke yako kabisa, tofauti kabisa na wengine. Unastahili kula matunda yangu, unastahili kabisa. Maanake unafikiri haraka mno.
Eh. Mm.
Thanks.
Eh. Asante bosi. Thank you.
Sasa
Eh.
fanya kama vile uliopendekeza, alafu wajibu.
Okay. Aha.
Ukishawajibu waambie wafanye hafla kubwa, waandishi wa habari wengi na hasa wa TV.
Okay. Mhm. Okay, sawa. Nitaliwakilisha kama ulivyosema bosi.
Fanya hivyo.
Mimi ndo mwenyekiti hapa. Hapa nina muda wa miaka 13 niko hapa na hakuna mtu atakayenipindua.
Kweli wewe muhogo mchungu hufai kuliwa hata na nguruwe.
Karibu.
Mama kanituma aje kuchukua ile hela.
Huyu umemwona?
Simfahamu.
Ama kweli uso wa samaki hausikii viungo.
Nini?
Katumwa anataka hela kutoka kwa mamake.
Shilingi ngapi?
Hayo yote tu.
20,000 zinatosha?
Eh.
Angalia usifinyange finyange hela. Alafu nyinyi ndio mnaosema oh hela sijui zinachanika haraka. Unafinyanga finyanga zitachanika hizo. Ila mwambie mama yako sasa anikaangie samaki na ugali wa muogo.
Kwa hela hii?
Ndio.
Bwana Muhogo Mchungu, mimi nataka hichi cheo kwa gharama yoyote.
Naam. Kama kweli unataka kicheo kwa gharama yote, mimi nitakuona. Kwa sababu wenzako wanatembea, tunaona kwenye magazeti humu watu wanatembea.
Unafikiri mpaka kujua wewe unajua nimehangaika kiasi gani?
Basi ngoja twende tukapime hii kazi tuone tunaifanyaje ili kukurudisha tena pale madarakani. Twende tukapime.
Okay. Ndio nataka niwaulize swali. Sawa? Niwaulize?
Ndio.
Mmekunywa uji?
Ndio.
Mmekunywa uji?
Ndio.
Mmeshiba? Bikiride, mbona watoto wanasema hawashibi chakula vipi?
Habari za saizi?
Nzuri, nzuri, nzuri.
Chakula kimebakia kidogo.
Ulimwambia nani?
Nilimwambia Thea.
Okay. Haya jamani, tunashukuru sana. Mm. Okay. Kwa hiyo lini mnategemea kuwasilisha? Okay. Haya jamani, tunashukuru sana. Mungu awabariki sana. Nyie pia huduma yenu isonge mbele. Haya.
Thea hajaniambia mimi. Msifanye mchezo na chakula. Hawakosa chakula watafikiria vingine. Watoto, sikieni.
Asante sana baba.
Jioni leo mtakula, mtafanyaje? Mtashiba.
Tashiba.
Si ndio eh? Watoto wazuri.
Ndio.
Nasema hebu tuimbe wimbo moja nzuri mimi na nyie. Tuimbe? Hebu niimbieni nisikie mnaimbaje.
Ndio.
Eh?
Mabata madogo dogo yanaogelea, yanaogelea katika shamba zuri.
Ehe. Eh. Oh. Sikilize. Baadaye.
Haya, asante sana.
Haya, asante.
Asante.
Haya. Tutaonana jioni eh?
Haya.
Haya.
Nakupa.
Tunamjua mume wako alivyokuwa na mineno. Nimemkuta na mwanamke wake mwenzangu. Kanipa mineno yangu kisawa sawa.
Nani? Bista hivyo.
Mwanamke wa mjini mama. Shangingi. Lina miela si mchezo, hata hizi hela katoa yeye yule mwanamke.
Shangingi ndo katoa hizi hela? Hajakupa Bista kwa hiyo?
Mama Bista na hela ya kukupa. Na tangu lini Bista anakupaga hela? Nakwambia nimekuta shangingi ofisini kwa baba, limejaa ofisini, mleka ofisi yake ndo akatoa hizo hela.
Sitaki. Na wewe umezipokelea nini sasa? Wewe wapi sasa unaenda?
Nenda gengeni.
Hivi wewe tangu asubuhi kazi zote nafanya mimi, sijui mabata kwa wekea maji, pumba kule. Mijani ile tangu ufagia jana hujachoma moto. Saizi uende gengeni. Kazi zote nifanye mimi mama. Hebu rudi uchome moto bwana mama nini?
Mama umezidi kutuma, kila kitu unanituma mimi, kila kazi unanituma mimi. Ah, mimi naenda zangu gengeni sasa hivi sijaacha mtu.
Kwa hiyo la genge siku hizi imekuwa sababu kuniachia kazi zote hapa nyumbani.
Sasa mimi kule gengeni hakuna mtu, vitu vikichukuliwa.
Nyama yao kachome moto majani yale.
Ah bwana mama.
Nyama yao. We nyama yao.
Karibu. Asante. Mmeshindaje?
Hapa tunataka tuangalie hapa Shams, Zuhal. Tuangalie Zuha anasemaje. Make tujue jina lako nani, wakati gani unafaa, mama yako anaitwaje, baba yako naye jina lake nani, tujue wakati unashindana na kina nani.
Bwana wewe bwana vipi?
Ah, we bwana vipi?
Ah.
Ah, maisha bado matamu bwana wewe.
Tena maisha yenyewe mwanangu kama uko kwenye fungate.
Ah, hayo Kipemba majungu.
Alafu kitu chenyewe kiwe eh? Ah.
Kaka majungu hayo.
Eh? Majungu gani sasa? Eh?
Ah.
Halo.
Halo la Azizi. Ujambo mpenzi wangu?
Mhm. Niambie mume wangu.
Nikuletee nini hapa? Eh? Kuna chipsi kuku,
Aha.
filigisi, samaki, ngisi, mayai au vyote kwa pamoja mpenzi wangu.
Du. Hapo mimi hapa nataka vyote.
Vyote? Okay bebi wangu.
Asante mume wangu.
Okay.
I love you. Mwah.
I love you too, mume wangu.
Yaani kweli mapenzi upofu ndugu yangu. Yaani kubwa zima hii nini?
Hasa ukimpata anayekupenda kwa dhati. Lakini sasa hivi kaka,
Tena ndugu yangu umesema kweli. Maana siku hizi bana mapenzi yenyewe siku hizi yashakuwa biashara halali. Yaani halali kabisa yani.
hatari, hatari kaka.
Hamna lolote.
Eh bana, funga kama ulivyosikia nikiongea kwenye simu.
Halo, Mr. Kisu uko wapi?
Mimi nipo hapa pub. Njoo tujumuike.
Hapana, niko mbali, natoka shamba kwa fundi.
Eh? Kazi imeanza nini?
Si unajua harakati zimeanza.
Ya, nakuelewa, nakuelewa.
Mimi ndio niliwatuma wale kina mama walete ile barua.
Ya.
Na nina maongezi mengine zaidi, siwezi kuongea na wewe kwenye simu, nitahitaji tuonane kwa karibu.
Well, asante. Okay, asante sana. Nani dada, binti, nani hebu njoo. Kaa. Kaa. Waitwa nani?
Naitwa Jojo.
Jojo eh? Ni ile peremende. Utakunywa?
Una vocha ya kukwangua?
Sijakuelewa una maana?
Nitapata kinywaji?
No problem. Utakunywa. Utakunywa, kunywa unavyotaka.
Okay.
Wenda?
Nenda toilet.
Okay. Utarudi utanikuta hapa.
Ah.
Nipe nyinyi.
Ha.
Mhm.
Na huko.
Siwezi. Hebu kwanza nisikilize vizuri. Ehe, nipe da.
Nimemshtua hapa kidogo.
Umemshtua? Hapana, chezea. Ehe. Sasa shoga yangu, hapa hakuna kulala. Upo? Akupe chako kabisa, mambo yaendelee.
Hiyo ndo maana yake.
Akupe laki yako, kitu mfukoni.
Laki yangu? Mbona hela ndogo sana? Laki. Mimi mwenyewe hapa nilipo laki shoga yangu.
Habari ndio hiyo. Mjini mipango eh.
Na habari ndio hiyo.
Aha. Shoga yangu tena hapa hakuna kumwendea kabisa huyo akukiuno.
Hapa siwezi. Sikuja kwa sababu magorofa mjini.
Asante. Ui.
Kaka, fanya mpango na wewe uoe.
Wapi? Mi bado wapi bado nipo sana yani.
Ndoa raha.
Kuku wako mwenyewe unataka umpigie manati, naona haraka nyingi.
Hapa kaka, dakika 5 nyingi kwa Davina.
Swaiba. Kaka chombo cha moto hicho.
Najua kaka, maneno yako tu hayo.
Tafadhali wewe. Wewe kuku wako mwenyewe unaanza kumpigia, unaanza kumwenda manati, si mara umkimbize ufanye. Hata rudi tu bandani unamchinja.
Kaka, la mkosaji.
Haraka haraka hizo si unaenda wapi?
Unanichelewesha kaka, unanichelewesha.
Mbili nilikwambia mbili huku na hapa sawa.
Hii kavu, hii chips mayai.
Hii kavu. Kavu inakuwa chini, mayai juu.
Mwanao hajanipa hela nikachukua chips.
Wewe bwana vipi? Wewe mtu ameweka oda yake mwenyewe hapa. Wewe usimuombe hela uniombe mimi.
Hiyo kutiana majanga tu hayo.
Ondoka tu.
Ah. Wewe siku zingine mtu akiweka oda unamwambia kabisa anakulipa shilingi ngapi?
Ah, mimi nimejua labda ndo mnalipa, unalipa wewe ndo bosi.
Shilingi ngapi? Wewe nani bosi?
Wewe.
Hivi ukiona mwili wangu na yule bwana aliokuonekana bosi nani?
Ah, sio sababu maana kaniambia kwamba wewe ndo unalipa.
Ndugu yangu mwenyewe sasa nitafanyaje? Shilingi ngapi kwanza?
Hapo itakuwa kama 15,000.
Hii ishakuwa shughuli. Ah, hii.
Ah, asante kaka. Karibu tena.
Ah. Siku zingine mtu akinani unawahi hela yako.
Roho yangu jamani, toba nani lakini wewe unanigongea mlango namna hiyo eh?
Mama.
Wewe mtu mwenye akili wa Msimbazi.
Mama, mie Kipemba.
Hata ungekuwa na nini Mwarabu ndio kweli kunifanyia karaha namna hiyo. Mtu saizi amepumzika, amelala, eh? Na mabipi yangu sijui jamani.
Mama samani, mie Kipemba. Mie Kipemba.
Eh? Ah, mimi naona unataka kujua bei ya huu mlango labda nimenunua kiasi gani na nini. Wewe unafanya namna hiyo kama hujui malazi maumu. Mtu usingizi kama hivi maskini ndo saizi napata.
Mama samani.
Hapa naambiwa na mabipi sijui karibu ya sheri. Eh? Mtu saizi nimelala nimepata usingizi wangu mama wa Msimbazi yani.
Mama samani. Samani mama. Samani mama.
Wewe hujui tabia nyumba hii?
Nafahamu mama, mimi jua saa ngapi tu hii bado saa 3 sijui saa 4 hii mama, nikajua umepitiwa kidogo tu na usingizi.
Ah.
Samani mamangu. Samani sana.
Samani gani ya kero bwana namna hiyo? Sina kusudi na nini? Inakuwa karaha nyumba sina raha nayo bwana. Saizi nishalala.
Ngoja nikusaidie tu, ngoja nikusaidie mama. Mama samani kidogo. Haya mambo tuyamalizie huku huku kwanza. Sasa kuna hii hapa, hii ya kuku, hii chips yai, alafu hii hapa ya kuku. Wewe utapenda hii.
Huko ya kuku. Mpe yako. Sasa na wewe naye mtu nyumba unaijua tabia yako ungegonga taratibu mama mama.
Naona hapo tena nashuhudia kabisa mkiongana kwa raha zenu. Naona kwa macho yangu mnaongana tu, badala ya kutupigia kelele sana kana kwamba tunadaiwa kodi. We mama kizalamo we. Maisha haya
Siku mwema.
Haya baba naye acha bwana kugonga kile. Mtu anagonga taratibu na nini wewe mwenyewe unajua nakufungulia tu.
yote maisha. Mama, mimi nimeshuhudia kwa macho yangu mkiongana tu kwa raha zenu, baada ya kutupigia kelele sana, kelele kana kwamba tunadaiwa kodi. We mama we, hey, unatunyanyasa sana watu zako. Maisha haya bana, leo umepata wewe, kesho tunapata na sisi, lakini usitunyanyapae sisi wanao.
Ya kesho sio ya leo. Kumbe mnalewa pombe huku na njaa zenu. Inanuka, unawasikiliza watu wanavyokaa kitako akapewa na vitu vyao, nani mlevi naye huwa kiasi hicho akajua watu mambo ya nje.
Shahongwa na mpangaji wako kashakuhonga. Mama unapenda vinono we.
Ina maana wewe unajifanya mlevi. Unakunywa pombe na njaa. Unafikiri utalala usingizi?
Nani?
Wa milumbi mwenye ndevu mbili kinywani.
Mimi nalewa kwa pesa yangu.
Usubutu.
Sumutu vipi? Mimi nakunywa kwa pesa yangu.
Mbona unakesha?
Wapi?
Unasikia vinono eh?
We dawa yako ndogo.
Shambulaje nini?
We mama wewe mzalamu dawa yako ndogo sana.
Zipete.
Wewe la msingi kwamba mimi nikupandie dawa kibanda chako hiki ninunue, alafu nikukutimulie mbali. Nililala na mke wangu duniani hapa. Kwa nini tutese hivyo? Nacheka.
Umenifanya unitoe hata usingizi. We una ubavu wa kunitimua mie ndani ya nyumba. We usiniletee jeuli ya nywele. Nitakulimba notes sasa hivi utafute pa kukaa usipajue.
We huna jeuri wa kunilima mimi notisi hata siku hii moja. Unirudishie pesa yangu ya miezi 6 leo kaumu. Huwezi. Kwa njaa yako mzalamu wewe una njaa wewe mpaka kisogoni wewe. Labda hiyo pesa kurudishie Kipemba.
Ndio uliomwona wewe bora sana wa maana eh?
Sikakuonga.
Ndiyo. Lakini nakwambia hivi, kama ungekuwa na uwezo jeuli yako inakwambia tena nitakulimba notes wewe isiyokwenda kwa mjumbe wala kwenye serikali za mitaa.
Nakwambia notisi kunipa wewe huwezi.
Binafsi yangu. Nenda naweza.
Kwa njaa yako uliokuwa nayo hiyo mpaka kisogoni. Hani huwezi.
Wewe huwezi chochote. Toka siku uliohamia humu mwaka wa 3 sijamuona mkeo kutema mate kushoto wala kutamani bamia. Una uwezo wewe wa kuweza kuinunua nyumba?
Yanakuhusu.
Asinihusu na nini?
Kusema mate yanakuhusu.
Sifa mwanamume mtoto.
Ya kazi gani? Maisha haya jua linawaka mtoto wa nini? Hata nilelea nani?
Eti.
Au nikupelekea una kituo cha watoto yatima au nilelea watoto wangu?
Basi nenda pete ya lolo wewe, huna chochote.
Hayanihusu.
Anakushinda mtoto ndo haya. Kulisha unaogopa mtoto wako. Utaweza kuinunua nyumba yenye milki na mali? Tazama kujitemea mate mpashuka hata tuwagadi.
Wewe mama Kizalamu hakuna lolote.
Akwenda jitema kwa raha zangu. Ukitaka geuka pusi nikutupie mifupa hapa. Kipemba baba kalale, pikipiki yako umefunga mwanangu, hata usibinjuke ukuta.
Wewe una hila wewe. Tena una hila mzalamu wewe.
Ya kwapa kunuka bila adoni.
Una hila sana na mimi nitakukomesha tu.
Subutu.
Ndio nakwambia hivyo.
Kwa wewe mtizame mfupi kama yai, wewe unaweza kunifanyia neno mimi? Njaa tu imekubana eh.
Nilipofika mayai mjaa wapi nakwambia hivi. Na upo unapokwenda huko ndani hizo chips zile sasa hivi. Ukilemaa kidogo usingizi ukianza tu zitachacha hivi.
Wapi doa la kuku alimpati mwewe na nitazila kwa raha zangu. Na soda yako ndani kanunulie.
Napenda kuongwaongwa au mwenye ndege ndio
Mtajamu.
unapenda kuongwaongwa.
يا زين، ايش تريد انت؟ خبرني يا اخي، تشوف في خبرني. ليش توصلني؟ ليش انت ما تيجي معي؟
Sasa mimi dokta, mpelekeni hospitali huyo mtu. Yaani huo ni zaidi ya uzembe, ni zaidi ya uzembe. Haiwezekani. Yaani mtu mmoja tu nyie anawasumbua hivyo.
Bwana Kipemba.
Niambie kakangu.
Hatuitani baba.
Eh?
Naona kimya tu. Hatuitani. Wewe unapika chipsi kama ni kweli ningemuona. Ningemhamisha, ningemfungulia ofisi yake kubwa tu. Ningempiga bonge la ofisi. Kula baba, kula. Kula baba. Kula baba. Kula baba. Kula baba, chipsi ni tamu kweli kweli baba. Tena umelenga. Umenunua sehemu ya nguvu kweli baba, kula mzee wangu. Hadi akatoka tena mwingine naye akaja kula. Kula babangu, kula. Oh. Ah, kula.
Ushatoka kugombana hivyo muone.
Nyumba mkorofi hiyo. Usinichukulie mimi mweu, sawa eh? Tafadhali nakwambia mimi sio kakaako. Ninachokitaka basi lazima tuelewane ndani ya nyumba. Upuuzi mimi sipendi. Wewe kiburi eh? Kiburi kuliko mimi. Okay. Haina shida, tulale tu mzungu wanne. Da yako ni ndogo tu wewe. Da yako ni ndogo sana. Ni kukutafutia tu kimada kuisha maisha. Mama gani?
Samahani, namba uliyopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Samahani, namba uliyopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Halo. Halo. Mm? Eh. Nani? Shemeji.
Ndo mimi shemeji. Samani, upo na Rashidi hapo? Nitaka kuuliza uko na Rashidi hapo? Mpaka sasa hivi hajafika.
Mpaka saa hizi?
Hajafika mpaka sasa hizi.
Hebu ngoja nije.
Halo? Mbona kimya shemeji?
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Lakini mimi nampigia simpati.
Ngoja kwanza na mimi nimpigie kwanza.
Haipatikani kwa sasa. Jaribu tena baadaye. Number you're calling is not Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Try again later. Pata mchongo mpya. Lomba mitandao yote.
Shemeji.
Nakuja huko huko. Mimi mwenyewe nimepiga namba yake sijampata. Nakuja. Mama. Mama.
Nani mama yako? Kwa usumbufu.
Mama.
Acha kufuatilia maisha ya watu mume wangu.
Mama. Mama. Mama.
Oh. Na?
Samahani.
Bila samahani.
Nimepigiwa simu na rafiki yangu. Yaani mke wa rafiki yangu kanipigia simu.
Rafiki yako? Rafiki yako yupi?
Rafiki yangu huyu Rashidi huyu tuna
Ah, yule kibonge yule pale.
sasa hajafika nyumbani mpaka saa hizi.
Ah, namfahamu. Kapitia wapi ni watoto wa sasa hivi jamani?
Tumeachana ule muda, yani tulikuwa wote kwenye kibanda cha chips, tumeachana, yeye anakwenda kwake, mimi nakuja kwangu. Kwa hiyo saa hizi yani mpaka muda huu, hebu ifikiri saa 6 sijui naenda saa 7 hii, bado hajafika nyumbani.
Umeniambia kaoa juzi tu huyu mara tena na vimada.
Ndio. Sasa mama. Basi mimi naomba niende kwanza mara moja narudi. Yaani dakika ngapi tu narudi.
Lakini usiku huu na wewe uende haraka urudi, usichelewe huko.
Sawa. Sawa.
Ah, dunia sasa hivi mbaya hii.
Sawa.
Haya. Kakumbwa na nini huyu mtoto jamani? Haya, Mungu naye atamnusuru pia.
Shemeji. Niko hapa nje nyumbani kwako. Hapa kwako. Haya. Shemeji. Shemeji, mimi nakuomba uwe mvumilivu. Sawa?
Davina, mambo? Okay.
Sijui umenielewa shemeji yangu. Uwe mvumilivu, uwe na subira. Sawa? Alafu wewe nenda kalale, sawa? Ila kesho asubuhi nitakuja mapema ili tukamtafute, sawa?
Hapana shemeji, mi siwezi kulala mpaka nione Rashidi wangu amerudi nyumbani. Mi nakuomba tu kama inawezekana tukamtafute usiku wote,
Shemeji, wewe usiku wote huu utaenda kumtafuta mtu wapi? Eh? Wewe angalia usiku wote huu utaenda kumtafuta mtu wapi? Mimi ninachoamini mimi, mahala alipo atakuwa yuko mahala salama.
na kama ni kazi, kwani asingenijulisha mapema? Mi siamini kama atakuwa yuko salama shemeji, yaani siamini kabisa kama Rashidi yuko salama. Siamini sababu sio kawaida yake shemeji, sitaki kuamini kama mume wangu yuko salama.
Sasa shemeji, mimi ninachokuomba mimi, wewe nenda kalale, sawa? Kesho asubuhi nitakuja asubuhi mapema, sawa? Tutapita hospitali zote, sijui vituo vya polisi, tutapita kumtafuta. Ninachokuomba tafadhali shemeji yangu, nenda kapumzike.
Nawezaje kulala mume wangu sijui alipo? Yaani kwa unaniambia shemeji nikalale, napata kabisa usingizi bila kujua mume wangu yuko hai, yuko vipi huko aliko. Eh? Kweli unaweza kupata usingizi katika staili hii? Labda uniambie kwamba nikakae niendelee kumsubiri, lakini usiniambie kwamba eti nikalale wakati sijui mume wangu mpaka dakika hii yuko wapi.
Tushangilie sana kazi Michezo tunaipata Tanzania, tushangilie sana, kazi nzuri ya Kaole, burudani na michezo tunaipata Tanzania, tushangilie.
Brother, kuna msanii anaitwa Lupita Nyong'o amechukua tuzo Oscar Award Marekani. Lakini Lupita Nyong'o ingekuwa Mtanzania kwa kala aliyonayo, sidhani kama angepata casting. Ngo. Lupita kama alivyo nyama yao. Lakini leo watu wanaangalia urembo wa sura, Carolite na mengineyo mengi. Wengi yatawashinda. Brother, nikisema sana watanichukia, acha niishie hapa. Maana wengi wana hasira.